Mtazamaji na msikilizaji wa SUKI Podcast, ni kukaribisha tena katika mwendelezo wetu wa vipindi vyetu tukiwa tunawalika watu mbalimbali tukiangazia yale ambayo yanaendelea katika jamii na yale wanayoyafanya hususan jamii yetu ya Kitanzania. Popote Mtanzania alipo ni Mtanzania, na tunajaribu kuwatafuta Watanzania popote ambapo walipo katika nchi za ughaibuni ama hata nyumbani. Na leo tumekusogezea mgeni, sina shaka tutaenda kujifunza vitu kutoka kwake kutokana na mambo mazuri ambayo taasisi yake imeandaa kwa ajili ya Watanzania na watu wote kwa ujumla. Jina langu ni Iddi Mtumweni. Tafadhali endelea kuwa nasi kutoka mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu, usiondoke. Naam, mgeni wetu karibu sana. Naomba tupate utambulisho kidogo. Tupo na nani na anafanya nini kwa sasa? Karibu sana.
Asante sana Idi, asante kwa kunikaribisha leo hapa SUKI Podcast. Jina langu ni Tina Lasway na ninatoka Diaspora Council of Tanzanians in America. Hiyo kwa Kiswahili tafsiri yake ni Baraza la Watanzania Diaspora wanaoishi hapa Marekani.
Naam. Asante sana. Baraza la Diaspora wanaoishi Marekani. Tukianzia hapo kidogo, baraza linafanya kazi gani na limeanzishwa mwaka gani, labda lina muda gani sasa hivi?
Okay. Sasa hivi tunatimiza miaka 14. Hili baraza kwanza niseme kwamba limesajiliwa hapa Marekani, jimbo la Minnesota, na lilianzishwa, chimbuko lake haswa lilikuwa mwaka 2009 huko Houston, Texas, ambapo Watanzania mbalimbali walikuwa wameona kwamba kuna haja ya kuwa na taasisi au kitu ambacho kitatuunganisha Watanzania diaspora Marekani ambao wako katika majimbo tofauti. Wakati huo tulikuwa na Mheshimiwa Balozi Ombeni Sefue ambaye kwa kweli aliongoza sana na kusaidia katika uundaji huu pamoja na waanzilishi 12 wa Tanzania diaspora. Kwa hiyo ndo tangia 2009 ambapo ndo tukaja tena kusajiliwa kwenye hiyo jimbo la Minnesota. Sisi kazi yetu kubwa na mission yetu, purpose yetu labda dhumuni niseme ni kuboresha maisha ya Watanzania ambao wanaishi hapa diaspora, lakini pia na nyumbani. Sisi pia ni kiungo cha nchi yetu na watu wetu wa nyumbani, ni kiungo kupitia Tanzania na Marekani. Lakini pia sisi ni kama sisi na Watanzania wote kwa ujumla niseme ni kama balozi wadogo au representative wadogo, wawakilishi wadogo kidogo ambao tunaweza tukasaidia kuwa kiungo again, lakini pia kuitangaza Tanzania na kuhakikisha kwamba Tanzania inaingizwa kwenye mambo mbalimbali ambayo yanaendelea hapa Marekani, lakini pia na kutangaza Umarekani na faida za kuwa Marekani na fursa ambazo ziko Marekani nyumbani. Kwa hiyo ni kama kiungo ambacho kinaenda pande zote mbili.
Naam. Asante sana. Ni kiungo na kinaunganisha jamii ya Watanzania ambao wanaishi hapa Marekani na Watanzania ambao wapo nyumbani. Bila shaka msikilizaji, huyu ni mtu sahihi kabisa leo katika kipindi chetu, kwa sababu kama unakuwa unafuatilia, tumejaribu kutafuta wana diaspora mbalimbali katika kipindi chetu na kuyaangazia yaliyoko na yanayoendelea nchini Marekani, na leo tumempata mwenyewe kabisa mwenye diaspora yake. Msikilizaji, usiondoke. Najua kuna mengi ambayo ningependa kuzungumza na wewe kama diaspora, lakini kwa maudhui ya kipindi chetu leo nataka tugusie hii kongamano ama conference ambayo inakuja imeandaliwa. Naomba tuanzie hapo. Kitu gani mumetuandalia wanajamii ya Tanzania ama wana diaspora kwa ujumla?
Okay, asante sana Idi na kupitia hiyo kuongelea kuhusu kongamano, Kwanza niseme kwamba hii sio kongamano la kwanza, hii ni mara ya 11, itakuwa ni mara ya 11 ambayo sisi kama taasisi au baraza tumeweza kujumuisha Watanzania kwa pamoja ya, kwenye haya makongamano. So itakuwa ni kongamano letu la 11 ambalo tunafanya. Wakati hii baraza limeanzishwa hiyo mwaka 2009 ndo kulianza hapo hizo kongamano, tunazipeleka miji mbalimbali na majimbo mbalimbali. Yeah. Na you know, dhumuni lake haswa ni kuunganisha Watanzania, jumuiya za Kitanzania kuja kuongelea masuala yetu ya diaspora, lakini pia kuweza kusikia kutoka kwa viongozi wetu Tanzania, kwa sababu sisi kwenye makongamano yetu huwaga mara zote tunakuwa tunapata uwakilishi kutoka kwa sekta za serikali, lakini pia na binafsi nyumbani. Kwa hiyo wanakuwa na taasisi mbalimbali ambazo zisizo za serikali, wanakuja kuongelea kuhusu masuala mbalimbali yanayoendelea nyumbani, lakini pia kupata maoni kutoka kwa diaspora. Kwa hiyo pia kunakuwa na kwa mfano makampuni au mashirika mbalimbali yanakuwa yana products zao, huduma mbalimbali ambazo ni za diaspora, pia wanakuwa wanaziongelea hapo. Tumeweza kuwa ni sehemu ambayo wana launch niseme, wana launch products mpya au service mpya, lakini pia wanapata maoni ya yale maeneo ambayo wanahitaji diaspora kama huduma mbalimbali. Kwa hiyo kunakuwa kuna mambo mengi. Huwaga kongamano zetu zinakuwa ni siku 3. Huwa tunakuwa pia tuna vitu vya kuungana na kusherehekea Utanzania wetu kama utamaduni wetu, lakini pia tunakuwa na time ya kuenjoy pamoja. Kwa hiyo tunakuwa na siku ya kwa mfano tuna even cheza mpira, kunakuwa kuna mechi za Yanga na Simba kwa mfano sasa hivi pia tutakuwepo nayo hiyo. Tutakuwa na tunaita cultural gala. Hiyo cultural gala ina haswa tunakuwa tuna celebrate, tunafurahia heritage yetu. Kwa hiyo itakuwa kwa mfano fully African wear, kila mtu anatakiwa avae hivyo. Tunacheza mziki wetu, tunakula chakula chetu, tunaongelea, tunajikumbusha mambo mengi ya nyumbani ambayo ni muhimu katika jamii, ili kuendeleza Utanzania wetu na umoja wetu kwa pamoja.
Naam. Bila shaka msikilizaji na mtazamaji, ukivuta picha haya yote ambayo tumeelezewa hapo, basi sina shaka unaweza ukajikuta tayari upo Tanzania kabisa. Ni nani anaweza kukosa mechi ya Simba na Yanga ndani ya Marekani? Hii si ya kukosa. Vipi watu wanaweza kuhudhuria? Kuna utaratibu gani?
Okay. Kuna kitu kimoja hicho sijakiongelea vizuri, na ningependa kukiongelea kwamba huwa siku zote tukifanya hizi kongamano tunakuwa pia na maonyesho, exhibition.
Ndio. Okay.
Sasa lakini mwaka huu ni tumeifanya special kidogo, maana tunafanya mambo ya utalii. Kwa hiyo theme yetu ya kongamano ni Championing Tourism, Travel, Venture and Invest Beyond and Beyond. Kwa hiyo sisi kama diaspora, kama nimekuambia, sisi ni kiungo, sisi pia ni kama useme balozi wadogo au ni representatives, wawakilishi. Kwa hiyo pia tuna kazi ya ku promote, ya kulitangaza Tanzania yetu. Kwa hiyo ndio maonyesho yetu haya ya utalii, tutakuwepo na wenzetu kutoka Tanzania ambao wao ni wanatoa huduma za utalii, ni tour operators watakuja, na sisi huku tumewaalika makampuni mbalimbali ya travel agencies, travel companies ambao wanaitwa kama buyers wao, ambao watakuja kukutana na tour operators wetu kuja kuongelea kuhusiana na biashara ya utalii. Unajua utalii, sekta ya utalii ni muhimu sana katika Nchi yetu ni sekta ya pili ambayo inachangia kwenye economy. Kwa hiyo ni very important, na market ya Marekani hapa ni ya pili outside Africa, ambayo inapeleka watalii zaidi kuliko nchi zote duniani. Kwa hiyo tuliona sisi tuna fursa ambayo ni ya kwetu kabisa na ni jukumu letu kabisa kuendelea kutangaza nchi yetu. Sasa katika swali lako lile ambalo ulikuwa umeniambia ni watu gani unawezaje kushiriki, ndio maana nilitaka kuliongelea hili kwanza, kwamba kuna hao ambao washiriki wa kwenye maonyesho ambao tunaita exhibitors, wanaokuja kutoka Tanzania. Kwa hiyo kama mtu unashiriki huko kwenye sekta ya utalii, labda unafanya tour, wewe ni tour operator au uko kwenye cultural tourism, kwa sababu vitu vyetu vya culture, kwa mfano kama ni nguo, kama ni entertainment na vinginevyo, pia ni part of cultural tourism. Yeah. Kwa hiyo watu kama hao wanakuja pia kushiriki kama exhibitors na pia kama katika part ya kutangaza nchi. Lakini pia tuna washiriki pia wa kawaida ambao ni diaspora, mainly ni diaspora wanaokuja pia kwenye kongamano kuja kusikia na kujadili masuala yetu muhimu. Lakini kwenye maonyesho haya sio kwamba tu ni kutoka kwenye sekta ya utalii, bali pia ni wale ambao ni kampuni ambazo zina serve diaspora. Yeah? Unajua diaspora, tena diaspora ya Marekani ndio kubwa kuliko diaspora zote duniani according to United Nations. Unaona? Na ndio ambayo inakuwa kwa kasi kuliko diaspora nyingine nchi nyingine according to again data za United Nations. Lakini pia ni diaspora ya Marekani ndo ambayo kwenye zile remittances, ukisikia sijui diaspora wamepeleka kiasi fulani kiasi fulani nyumbani, mabilioni, Marekani ndo inaongoza in big ways. Kwa hiyo diaspora market hapa Marekani ni very lucrative, ni profitable yeah. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anafanya biashara na ana target market ya diaspora, diaspora ya Marekani ni one ambayo inaongoza kama hivyo nilivyokueleza. Kwa hiyo ukiongelea kuhusu mabenki, kama unavyoona mabenki siku hizi, kuna benki gani ambayo haina diaspora bank? Sasa kama ukiona sehemu ambayo ndo kuna fedha, wenye fedha wenyewe, kila mmoja anaenda kufuatia biashara ya diaspora, then ujue kwamba kuna market. Yeah? Lakini sio tu mabenki, kuna technology company. Yeah? Tutakuwa kwa mfano na wageni kutoka Vodacom wanakuja kulaunch products specifically ya diaspora. Kwa nini waweze kuinvest kiasi hicho kufanya market ya only diaspora na kuchoose kuja ku Marekani? Ni kwa sababu wanajua na wamenithibitishia hiyo kwamba Marekani inaongoza, diaspora ya Marekani wanaongoza kwenye remittances, ukubwa wa remittances.
Naam,
Kwa hiyo kuna pia wale ambao wanafanya real estate na vina investments nyingine ambazo pia tunategemea kwamba waje kuongea na wateja wao, lakini waje pia kuwahamasisha na kuwaelezea Watanzania kuhusu fursa nyumbani za kuwekeza.
Naam. Asante sana. Well, Mtanzania ambaye unatusikiliza na kutuangalia kupitia Suki Podcast, huyo ni Dada Tina kutoka diaspora DICOTA, na anajaribu kutuelezea hapo kitu gani kimeandaliwa katika kongamano la mara hii ambalo ni la 11 kama ulivyomsikia, na mambo mazuri ambayo wanatuandalia. Mtanzania popote ulipo, ni nafasi yako kwa kile ambacho unakifanya. Unataka kujifunza zaidi kwa Watanzania wenzako ambao wapo Marekani, hata wale ambao watahudhuria katika kongamano hilo kutoka nchini Tanzania kwenye sekta mbalimbali, utalii, biashara, utamaduni, michezo, kama unavyosikia hivyo vitu vizuri. Tafadhali tembelea website yao, nitakuwekea hapo chini link uende kujisajili na kuhudhuria kwenye hili kongamano. Naam, umetuambia siku 3, umetuambia na vitu vitakavyopatikana. Marekani ni kubwa, linafanyika wapi, tarehe ngapi, Tupe kidogo angalau tuweke kwenye kalenda zetu pia.
Okay, sawa kabisa. Mwaka huu tunarudi tena Texas. Tulianza Texas, tukarudi tena Texas, tulianza Houston, tukaenda Dallas mwaka 2014, na sasa tunarudi tena Austin, Texas, ambapo ndo mji mkuu wa Texas na gavana ndo ambaye yuko hapa. So tutakuwepo pale na venue yetu tunaoenda inaitwa Kalahari, ambayo ni African Resort, ni African themed resort. Kwa hiyo tutakuwa kwenye hoteli ambayo specifically wamechoose kuitengeneza ile mandhari iwe Kiafrika, tena hususan Tanzania. Kule ndani kwenye hoteli kuna original art kutoka Tanzania, kwa mfano tingatinga, makonde kubwa sana, makonde carvings, na vinginevyo vingi. Kwa hiyo wana diaspora wanapokuja na wageni wetu watakaokuja wa utalii watapata ile feeling ya kwamba kama wapo kwenye Arusha Lodge hivi, ndio hivyo inavyo feel, unapata ile feel. Tarehe za kongamano ni kuanzia tarehe 26 Septemba mpaka tarehe 29 Septemba. Tarehe 26 ni Alhamisi, ndio ambapo watu wanakuja kwa jioni. Tutakuwa na Texas, itakuwa ni Texas Day, yani Texas Meet and Greet. Tutapata kuenjoy Texas barbecue na kupata meet and greet na kusalimiana na events nyingine tutakuwa tunashirikiana, tutakuwa tunaandaa, alafu tutaingia sasa kwenye kongamano halisi na maonyesho kuanzia Ijumaa na Jumamosi. Jumapili tutakuwa pia na ajenda nyingine, alafu tunaagana kwenda nyumbani.
Naam, nzuri sana. Kabla ya kuagana kuna nyumbani, bila shaka kuna kitu nimekiona katika matangazo katika mitandao ya kijamii kinaitwa Tanzania Diaspora Award, na sina shaka kinaendana na hili kongamano. Hebu tugusie kidogo hapo. Kwa nini kutakuwa kuna tunzo hizi na zina maana gani kwa wana diaspora na Watanzania wote kwa ujumla?
Yes, tutakuwa na hizo tuzo katika hii kongamano letu na zitakuwa siku ya Jumamosi tarehe 28 mwezi wa 9. Sasa kama unavyojua diaspora wanafanya vitu vingi. Kwa mfano hata wewe hapa unavyofanya hizi kazi unazofanya hapa, kutangaza vitu ambavyo diaspora wanafanya au kuingia kwenye discussions ambazo za issues za diaspora na vinginevyo, lakini hakuna platform ambayo inawa recognize, inawatambua na kuwa award. Okay? Na kuna wenzetu wengi ambao kwa mfano wanajitolea sana nyumbani, wanafanya mambo mengi nyumbani, wanafanya mambo mengi hapa, lakini hakuna platform ambayo inawapa tuzo na kuwa recognize diaspora. Kwa hiyo sisi kama DICOTA tunafanya US Diaspora Award katika hizi kongamano, lakini kwa mwaka huu tumeipanua zaidi wigo kwa sababu tumeona ni muhimu sana, diaspora hawatambuliki mchango wao. Kwa hiyo tumeongeza, kwa mfano tuna aina 13 za tuzo 13. Zina kwa mfano zinaangalia jinsi gani ambavyo diaspora ameweza kutumia udiaspora wake ya kuweza kuisaidia Tanzania. Unaona, kwa mfano kuna diaspora ambao kwenye sekta ya afya, kwenye sekta ya investment wanasaidia vitu nyumbani, unaona, ya education, lakini haviandikwi mahali kokote. Ya, ni kwa mfano The Citizen wameanza juzi, tunapongeza kwa sababu wameanza kuongelea stories za diaspora, lakini hazipo, hazitambuliki. Kuna kwa mfano diaspora ambaye ameweza ku promote culture. Kuna kwa mfano kuna watu ambao wanafanya Kiswahili language wengi, unaona, unajua Kiswahili language sasa hivi ipo kwenye nani foreign policy yetu, sera mpya ya mambo ya nje imewekwa, unaona, lakini kuna watu ambao wanafanya hii kazi tena kwa kujitolea, unaona. Kwa hiyo tunataka kuwa recognize, lakini kuna pia tuzo ya jumuiya. Unajua jumuiya wanafanya kazi kubwa sana, yaani ni Ni kitu muhimu sana kwenye nani yetu, kwenye jumuiya zetu, kwa sababu wao ndo ambao wanatuweka pamoja, unaona, wao ndo familia yetu. Unajua hatuna familia, hatuna jumuiya, wao ndo wao, unaona, wao ndo yule shangazi ni mjomba. Tukiwa na chochote tumeumwa ni jumuiya, tunakimbilia. Tukiwa tuna msiba ni jumuiya, tukiwa tunasherekea, unaona, tunasherekea. Kwa mfano sasa hivi ni wakati wa graduation, ni jumuiya, unaona. Kwa hiyo wale ndo wanatuweka pamoja, ndo social support system yetu. Kwa hiyo tutakuwa na award ya kurecognize jumuiya leadership, yeah. Tutakuwa na award pia ya kurecognize mwanamke ambaye ameweza ku rise kama leader, right, na kuwasaidia na kuwainua wengine. Kwa hiyo kuna hivyo vitu mbalimbali ambavyo tunaviangalia, na nia kubwa ni kuwatambua, lakini pia kuinspire, right? Kwa sababu unajua mtu kutoa motisha ili tuweze kufanya mambo ya zaidi makubwa zaidi. Kama unavyojua nchi yetu na hususan Mama Samia anatutegemea sana diaspora tuweze kufanya mambo makubwa, eh? Na lazima tuwe na zile motisha na tufeel kwamba tunatambulika kile tunachoweza kukifanya kile kidogo. Kwa hiyo hiyo ndio nia na madhumuni ya kuweka hii US Diaspora Award. Kama una mtu ambaye unaweza kumpendekeza au we mwenyewe unaona unastahili kujipendekeza we mwenyewe, unaweza kuweza kuapply we mwenyewe kama wewe, au ukampendekeza mtu mwingine ambaye unaona anastahili kwenye hizo tuzo 13.
Naam, ni mambo mazuri kwa kweli, ni mambo mazuri sana, na sina shaka hivi ni vitu ambavyo kama Watanzania waliopo nje ya nchi ndivyo ambavyo wanavihitaji, ama ndio matarajio yao makubwa sana, kuona kwamba wale Watanzania ambao waliwatangulia kufika katika nchi za ughaibuni wanaandaa njia ambazo na wao wakija inakuwa ni rahisi. Ukimtambua mwanadiaspora kwa kile anachokifanya katika mazingira yetu ya nyumbani, kusaidia watu, jamii, utamaduni na michezo na masuala mbalimbali, basi hiyo inatoa hamasa kama ulivyosema ya wale wanadiaspora wachanga. Hata sisi ambao ndo tunaingia katika masuala ya utangazaji tunafata nyayo za watu ambao tayari walianza kufanya vitu kama hivi, kuhakikisha kwamba tunasonga mbele kwa pamoja kama taifa la Tanzania na diaspora kwa ujumla. Hiyo ni masuala ya kongamano na masuala ya tunzo. Kuna swala inabidi nisikuache hapa, inabidi nikuulize tu na unigusie kidogo kwa uchache. Wewe ni mwanadiaspora ambaye upo karibu sana na viongozi wa jumuiya hii ya pamoja ya diaspora Tanzania, DICOTA, na mko na vikao na wenye nchi wakubwa wakubwa. Vipi uraia pacha? Ninahisi mimi ni swala ambalo lingetusogeza mbele zaidi kama diaspora na kama taifa. Tunakwama wapi? Kwa kifupi, tunajua sio mahala pake.
Tunakwama, mimi siwezi kukupa jibu kwa hilo ya kwamba tunakwama wapi ya. Lakini specific kuhusiana na uraia pacha siwezi kukupa kwa sababu wenye mamlaka ndo ambao wamefanya maamuzi ya sasa hivi kuamua kufanya hadhi maalum ndo wanaweza kukupa hilo jibu. Lakini mimi naweza nikasema hivi hivi kwamba kwa sababu yes, kama unavyosema ni tunaongea na viongozi, tunasikiliza kitu gani wanachofanya. Sisi kama DICOTA tuliwauliza watu diaspora kwamba kitu gani tunachokihitaji. Yeah. Tusiangalie kama ni uraia pacha wala sijui ni hadhi maalum au chochote kinachoitwa huko. Ni kitu gani wewe unachokihitaji? Tukaja na masuala 10 makubwa. Yalikuwa zaidi ya hapo, lakini 10 ndio yalikuwa yana asilimia kubwa zaidi. Mimi nilishiriki kwenye kuratibu wakati huo sikuwa nilikuwa kwenye bodi, sio rais. Sasa katika vile tuliombwa na serikali, kwa jumuiya nyingi pamoja na sisi tuliombwa pia kwamba tuwasilishe kwamba diaspora wanataka nini. Tukawasilisha, unaona, zile orodha vitu 10. Sasa.
Hadhi maalumu imeiziainisha hivyo vitu 10, unaona. Sasa tunajiuliza swali tujiulize sisi kama diaspora kwamba kama vile 10 tulivyosema vipo, ni kipi ambacho kipo cha ziada tunachokihitaji, unaona. Sasa hiyo argument bado haijakaa vizuri kama sisi diaspora hatujaiweka, kwangu mimi, maoni yangu. Na nakumbuka Mheshimiwa Makamba aliuliza hilo swali kwenye Twitter kwamba ni kitu gani kina miss. Hatujaweza bado, kwa maoni yangu, kujibu hilo swali vizuri, unaona. Kusema kwamba ni rights, right? Kwamba ni rights yetu haitoshelezi kwenye vitu vya sera, unaona. Lazima tuende na argument ambazo zina nguvu kidogo, unaona. Kwamba bwana, kwa mfano najua kuna utafiti ambao ulionyesha kwamba ukibadilisha hizi sera ukaweka uraia pacha, unaweza kuongeza kile kiwango cha remittances kwa kiasi fulani zaidi, au investment kwa kiasi fulani. Kuna utafiti ambao umefanya hivyo, yeah? Sasa tukiweza kuwa na hizo tafiti, yeah, vitu kama hivyo vya kuonyesha kwamba okay, hichi mnachotaka sisi tufanye hatuoni, yani kunaweza kukawa kuna hizi additional benefit ambazo tunaweza tukapata, lakini bado arguments zetu ziko soft, unaona, ziko kwenye more of rights entitlement ambayo bado kwenye especially kwenye serikali yetu bado haijaleta bado ile nguvu. Kwa hiyo mimi ndo navyo maoni yangu na ninavyoona yani advocacy zetu. Lakini kingine niseme hivi kwa sababu umeniuliza hilo swali na umenipa nafasi, kwamba sisi wenyewe diaspora hatujajiweka vizuri katika hizi juhudi za kufanya niseme advocacy kwenye hili swala, unaona, hata kwenye hadhi maalum. Kwa mfano kama hadhi maalum sasa hivi inaenda kama gari, yaani unajua ile gari yenyewe bila, si niseme ikiwa kwenye neutral au ikiwa nini, mimi sio mtu wa teknolojia ya magari, yani kwamba haina petrol, yani ipo tu inaenda free, umeelewa?
Gari bovu.
Yeah, yani inaenda kind of free yenyewe, unaona eh?
Ndio.
Kwa sababu wenyewe sisi tungetakiwa kujipanga, unaona. Hamna sera ambayo haifanywi bila advocacy on the ground. Advocacy haifanyiki kwenye mtandao tu, unaona. Advocacy inatakiwa iwe pale pale na kufuatilia kwa karibu sana na viongozi wetu na kuongea nao, kujadiliana nao in a positive, kwa chanya niseme, ya, na in a solution oriented way, sio activism, unaona, na sio ya kuweka ya kupoint vidole, unaona, kwa sababu hii ni letu sote, unaona, tusifanye kwamba ni wale na wengine wako kule. Kwa hiyo tunatakiwa sisi wenyewe au tulipaswa sisi wenyewe kujipanga na kuwa na labda representative civil society ya nyumbani ambayo inaweza ikatufanyia advocacy on the ground. But, no. Sasa kwa sasa hivi kama bila hiyo itaenda tu yenyewe kwa jinsi ambavyo inavyoenda. Lakini pia kingine ambacho diaspora inabidi tukumbuke ni kwamba we are not sisemeki vibaya, unaona, naomba usinielewe, lakini kwamba sisi tumeshika ile sehemu wanasemaje kwenye ukiwa na kisu pale kwenye ambapo pana
Kwenye mpini tumeshika makali ama mpini? Makali, okay.
makali. Kwa sababu nikwambie nini, kwa sababu kama tunaongelea hizi sera na unajua hata hadhi maalum ni kitu kikubwa sana, it's a huge change, right? Na ukisema dual citizenship pia ni big change, unaona eh? Sisi tupo kwenye makali kwa sababu tunategemea yani ile, yani tunaweza tukachanjwa kirahisi, unaona, yani sisi hatuna control, we don't have control kwamba serikali itaamua nini, si ndio eh? Kwa hiyo sisi ndo tutakao chanjwa, lakini Here hatuna leverage. Umenielewa?
Yes.
Nikisema leverage, hatuna leverage. Unaona? Kwa maana ya kwamba hatulipi kodi.
Ndio.
Umeona? Hatulipi kodi, tuko huku, wengi hatuvote, na unfortunately hakuna namna ya kuweza kutuingiza sisi twende tukapige kura. Kwa hiyo kwa mfano kama tungekuwa tuna vitu kama hivyo, tunalipa kodi, tunafanya yani hata yule mbunge wa sehemu ambayo tuliopo nayo tunaweza tukamfanya awe accountable au tukamuinfluence. Unaona, hatuna hivyo vitu. Tunaongelea kuhusu remittance, yeah? Remittance tunatakiwa tuelewe economy ya remittance, kwa sababu economy ya remittance haendi kwenda nini kulipia ile budget ya nani, ya serikali ambayo juzi ilikuwa inaonyeshwa, si ndio? Haiendi remittance. Remittance inaenda kwa familia zetu kwenye, ndio ni muhimu sana, sawa, remittance. Unaona? Lakini sio strong leverage, na remittance za kwetu sisi sio kubwa, unaona, yani kubwa sana ambayo unaweza ukasema kwamba inatikisa, unaona, yani ile nchi kama kwa mfano wenzetu wa South Sudan, wao watatikisika kwa sababu it's huge, na pia yani inasaidia kustabilize nchi from a political and conflict perspective. Unaona, hatuna sisi hizo. Kwa hiyo tunatakiwa tujue position yetu na tujue kwamba policy process nyumbani inaendaje, unaona, na how to work on it, unaona, halafu tuende na hiyo, unaona. Mimi kwangu mimi naona kwamba it's a huge progress ambayo tumeweza kupata mpaka sasa hivi. Sisi DICOTA tulikuwepo kwenye tume ya wakati ule tume ya katiba ilivyokuwa tangia wakati huo, sio DICOTA tu, jumuiya tulikuwa wote pamoja diaspora tunafanya pamoja kuadvocate dual citizenship, sawa, wakati wa tume. Then unajua kilichotokea tume ya katiba mpaka sasa hivi haijaendelea, unaona. Na mpaka sasa hivi DICOTA tunaendelea kuongelea kuhusu hadhi maalum, tunaendelea kuhusu dual citizenship. Yani hatuko pote pote, tunaangalia vyote vyote kwa maslahi ya nini, ya diaspora, lakini tunajua ngoja tumalizie hii hadhi maalum kwanza, unaona, tunaenda step by step, halafu tutaingia huku kwenye hivyo vingine kama mheshimiwa naibu waziri alivyosema pia, unaona, kuna strategy. Naomba nimalizie kwa kitu kimoja, niwakumbushe kitu kingine diaspora, kwamba na mimi kwanza niseme naongea kama mama wa watoto ambao watatu ambao ni Wamarekani, na mwanangu wa kwanza anatimiza miaka 14 mwezi wa 9. Kwa hiyo nina miaka mingapi? Nina miaka 4 ambayo kama change yoyote haitatokea mwanangu atakosa uraia wa Tanzania. Sasa hivi mwanangu ana passport ya Tanzania, atailose, si ndio? Kwa hiyo it matters to me, yani it's personal, unaona. Na mwanangu mimi is so pan-African, pro Tanzania, anaweza kugombana na mtu yani kwa sababu ya Utanzania. Kwa hiyo mimi kuona kwamba yeye ana uluzu ule Utanzania is personal. Kwa hiyo siongelei, yani nataka uelewe where I am kwamba it's my business, personal business. Lakini ninataka ni last na, lakini pia nataka niseme kwamba we have to be pragmatic kama diaspora na strategic, unaona eh? So na tuwe collective, tufanye vitu kwa pamoja ili tuwe na nguvu ya pamoja kwenye tunavyofanya, lakini kwa sababu sasa hivi tuko fragmented, unaona eh? Cha mwisho nilichotaka kumalizia ni kwamba tujue hii ni sera. Sera zinachukua muda mrefu sana. Mfano hata nchi zote, sio nchi yetu tu, okay? Nataka nitoe mfano wa Affordable Care Act ya Marekani ambayo ilitokea wakati wa Obama, lakini unajua ilianza lini fight yake? Century old, century, umeelewa eh? Kwa hiyo tunatakiwa pia na kuwa na patience. Vitu havitokeaji tu just like that, inachukua process, unaona. Na kwa sababu hatujaiwekea hata sisi wenyewe hatuko organized kuwekea ile nini nasema ile petroli inayohitajika on the boots on the ground ya kuipushi agenda, itaenda tu kwa spidi ambayo ni ya serikali.
Mtazamaji na msikilizaji, nilikwambia leo tumepata mtu sahihi kabisa katika ulimwengu wetu wa diaspora, hususan nchini diaspora zetu za nchini wetu wa nchini Tanzania. Na kama ulivyosikia hapo, anajaribu kutushushia vyombo kweli kweli, na umeelewa leo, umeelewa kwa uwepo wako mdogo tu wa kwenye kipindi chetu, unajua kitu gani kinachoendelea katika diaspora. Na kama ulivyosema, ni kwa pamoja, ni safari ya pamoja, ni safari ya Watanzania wote walikuwepo, ambao wapo nje ya Tanzania na waliokuwepo Tanzania, kuhakikisha kulifanikisha hili. Na bila shaka kila hatua ni dua, tunazungumza hivyo, kila hatua ni dua. Hatua ambayo tunafikia inaleta matumaini makubwa makubwa sana. Ni kitu ambacho hakikuwepo mwanzo na sasa hivi kinatarajiwa kuwepo. Mimi nikushukuru sana Datina kwa kuwepo katika kipindi chetu. Natamani tuengeendelea zaidi, lakini tutapanga muda mwingine kuja kuyazungumza zaidi masuala mbalimbali yanayohusiana na diaspora. Ila mtazamaji na msikilizaji, na kusihi, nitakuwekea linki hapo, jiunge, uhakikishe unahudhuria katika kongamano hili la 11, na hizo tunzo unaweza kumpendekeza mtu, unaweza hata kunipendekeza mimi pia, ili tuone tu tunasonga mbele kwa pamoja. Naomba neno lako la mwisho kabla haujatuaga.
Asante sana na shukuru sana kuwepo hapa Idi. Naomba niwahamasishe wote wa Tanzania diaspora kujumuika kwenye kongamano letu la Septemba. Na niseme kwamba na kujumuika pia kwenye mambo, kwenye tuzo, kushiriki kwenye tuzo. Hivi vitu tunavifanya kwa ajili yetu sisi sote. Sisi tunavifanya sio kwa sababu yetu sisi au ya watu wengine wowote, lakini ni kwa Tanzania diaspora ambao wako wa US. Tunaomba pia mtuunge mkono kwa sababu hivi vitu ni kuwa pamoja na kusaidiana. If hatutaweza kuendelea kusupport initiatives, yani niseme vitu hizi efforts, hizi juhudi za labda za tuzo au kongamano, vitaisha kwa sababu ni vitu ambavyo tunavifanya sisi kwa tunajitolea, unaona, kuvifanya. Na kama kutakuwa hakuna ushirikiano kwenye vitu kama hivi, then vitu vinakuja kufa, au tunakuja kujiuliza mbona wao wa Kenya mpaka wanakuwa na rais anakuja kwenye mkutano wa diaspora au ni mbona mikutano yao inakuwa vile, unaona? Au mbona Waganda wanakuwa na wana mkutano wao nao pia kama kwetu wa 36. Sisi tuko 14, wako 36, unaona, na wako wengi. Sasa kama tusipoweza kusupport hivi vitu tukawepo, then havitakwenda mbele sana. Kwa hiyo naomba sana Watanzania wenzangu popote mlipo, tushirikiane pamoja. Karibuni sana, ni kitu kizuri ambacho mtafurahia sana. Kuna vitu vingi ambavyo tumewatayarishia ambavyo ni vya mtaenjoy kidogo. Njooni relax kidogo. Maisha ya Marekani yako very tense kama mnavyojua, na ni pilika na pilika, lakini take some time, njoo onana na wenzako, enjoy na wenzako, reminisce mambo ya nyumbani, akili itulie kidogo, alafu tugange yajayo. Asante sana.
Asante sana na kushukuru sana na uwe na siku njema. Mtazamaji na msikilizaji wa Suki Podcast, huyo alikuwa ni Tina Lasway kutoka DICOTA, na umemsikia vitu gani ambavyo DICOTA wametuandalia wana diaspora na Watanzania wote kwa ujumla ulimwenguni. Tafadhali usikose, kuna mambo mazuri mazuri ambayo yanaandaliwa kwa ajili yetu, na nitakuwekea link hapo ili uweze kujisajili kushiriki pia. Na kama wewe ni mfanya biashara, basi pia unaweza kushiriki katika kwenda kuonyesha biashara yako. Kutakuwa kuna maonyesho ya utamaduni, maonyesho ya utalii. Kumbuka diaspora ni moja ya njia muhimu sana za kukuza utalii na kutangaza utalii wa nchini Tanzania. Niandikie maoni yako katika yale ambayo tumeyazungumza. Jina langu ni Iddi Mtumweni na sina la ziada hadi kipindi kijacho.